Makunisi bendera ya ushindi wangu. Umeniponya, umeniponya na kuita Jehova Nisi, Mungu mponyaji wangu. Umenipigania na kuita Jehova Nisi, bendera ya. Yani hivi Pastor Ezekiel amelala kwa madhabahu. Hivi ndivyo last year alikuwa analala kwa police station. Hivi ndivyo tulimkuta analala Makupa. Hivi ndivyo alikuwa analala Port Reitz, yani kule kwa port. Lakini leo analala akimshukuru Bwana, ni kwa maana yale yote ya gerezani imekuwa historia. Mambo yalikuwa yamechafuka yakachafuka, lakini Bwana akaja akamshindania. Wewe ambao unatupata siku ya leo, nataka ujue Bwana atakushindania, Mungu atakushindania. Kama ni crusade imefanyika siku 5 jangwani, Mungu atakushindania.
Revival and led meetings that preached the miracle cure of HIV AIDS and cancer was Prophetess Lucy Nduta Mwangi. The Class 2 dropout opened up a church at railway station and preached for at least 4 years before the authorities took notice of her suspicious activities. Patients traveled from different parts of the country to get cured of HIV AIDS from Lucy Nduta, but they also had to plant a seed. This went on for years until an alarm was raised that she was a fraud.
Okay, mi nilitoa 20,000. Lakini mara ya kwanza kuingia hapo walituambia tununue kiti tukiwa wawili. Alafu kupeleka viti ndio akatuambia tumuelezee shida yetu. Akatuambia hiyo shida tupande mbegu ya 20,000. Tukapanda, akatupatia pasta mwingine anaitwa Pastor Mutemi, akatupeleka Mubi House kupimwa. Kupimwa tukaletewa results kanisani na huyo pastor. Alafu kukaa kwa muda tukaenda kwa huyo daktari kumpatia testimony vile Mungu ametutendea. Huyo daktari ndiye alituambia hana uhakika tumepona. Akatuambia aturudie, tukakataa juu pastor alikuwa ametuthreaten mtu asirudiwe. Sisi wenyewe tukaamua tukaenda mahali pengine isiri kurudiwa, tukakuta bado tuko positive.
Police received statements from different people who complained of losing their money to Prophetess Lucy Nduta and never got cured. She was arrested and taken to court in a case that drew public interest, with the courtroom always full of both victims and supporters. Lucy Nduta defended herself against damaging evidence produced by her accusers, some of whom died believing they were cured of HIV AIDS.
Nilipeana 20,000, lakini bado tukiwa huko anatuambia Mungu amesema tununue sijui makatins ya kanisa yenye ina cost 10,000 na roll unanunua. Tena anasema Mungu amesema anaenda Uhuru Park, anatuitisha pesa ya kujenga jukwaa, haendi na tunampatia pesa. Tena anatuambia tugawanye pesa ni sisi tutalipa hiyo kipindi ya KBC. Tunalipa tena. Kwa hivyo in total hata imepita 100,000.
Hakuna mtu anakuja hapa anaitiswa pesa. Hata nyinyi wenyewe mkihoji hapa, hakuna mtu anaitiswa pesa, hata hiyo 200,000, 400,000, hakuna kitu kama hiyo. Maana kama ninaitisha pesa, basi ningekuwa milionea. Na ninalala hapa usiku na mchana ndio watu wapate kupona. Hakuna watu wanaitiswa pesa. Hiyo tu ni kupiga huduma hii.
Her supporters stood with her the
Makunisi bendera ya ushindi wangu. Umeniponya, umeniponya na kuita Jehova Nisi, Mungu mponyaji wangu. Umenipigania na kuita Jehova Nisi, bendera ya. Yani hivi Pastor Ezekiel amelala kwa madhabahu. Hivi ndivyo last year alikuwa analala kwa police station. Hivi ndivyo tulimkuta analala Makupa.
Hivi ndivyo alikuwa analala Port Reitz, yani kule kwa port, lakini leo analala akimshukuru Bwana. Ni kwa maana yale yote ya gerezani imekuwa historia. Mambo yalikuwa yamechafuka yakachafuka, lakini Bwana akaja akamshindania. Wewe ambao unatupata siku ya leo, nataka ujue Bwana atakushindania, Mungu atakushindania. Kama ni crusade imefanyika siku 5 jangwani, Mungu atakushindania.